Ni njia ya utakatifu.
Mm.
Wale wenye kibali waliotengewa na Bwana kabla hujafanyika hata kuwa mimba, Mungu alishakutachi kwamba utanitumikia. Piga makofi kwa Bwana,
Amen.
Amen.
sema amina.
Amen.
Amen.
Ukisoma Yeremia 1 kifungu cha 5 anasema kabla haujafanyika hata kuwa mimba, kabla haujazaliwa hata kutoka katika tumbo la mama yako, nilikwisha kukutakasa.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo wokovu ni mali kamili ya Mungu.
Amen. Ndiyo.
Na kwa sababu ni mali ya kamili ya Mungu, anampa yoyote amtakaye yeye ambaye alikwisha kumkusudia.
Amen.
Hatupo hapa kwa sababu ya akili zetu nzuri.
Mm.
Hatupo hapa kwa sababu labda tumesoma, au hatupo hapa kwa sababu ya ukoo mzuri. Hatupo hapa kwa sababu ni watu wa maana kuliko wengine. Tupo hapa kwa kusudi kamili la Bwana.
Amen.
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 Amen. Mungu alitutenga. Mungu alijua kwamba hawa ni watu sahihi wataniwakilisha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii njia ni njia ya utakatifu.
Amen.
Wewe huwezi kupita katika njia hii kwa sababu haujui, hauelewi. Ndio maana ukiona mtu ameweka mikono juu ya wagonjwa, unaona ni kama mtu haistahili. Asingeweka. Na kama atapona yule mtu, basi huyo ni Mnigeria.
Mm.
Kwa nini wewe unaona wale wa Nigeria wana nguvu kuliko Mungu?
Hapana.
Hata wale wanaosema ni waongo. Uliwahi kwenda huko Nigeria? Hata ramani tu ya nje ya Nigeria wakisema uchole uijue.
Mm.
Kila siku hao mafilimaso ni mafilimaso. Wacha watu wahubiri neno la Mungu. Wanaopona wapone, wanaotembea katika njia hii wacha watembee, kwa sababu hii njia ni njia ya watakatifu. Hebu fikiri, mahali hapo hawatapanda hata simba.
Amen. Ndio.
Mm.
Mahali hapo wanyama wakali hawatakwenda kuwapa shida.
Mm.
Ndio maana utakuta majitu yaliyookoka yalikaa pamoja na simba. Simba hazija wadhuru wakina Danieli.
Amen.
Mm.
Wengine wanasema simba yakageuka kuwa mablangeti ya kujifunika mlokole.
Mm.
Hebu angalia Nuhu. Nuhu mle safinani. Nuhu, semeni Nuhu.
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 Nuhu mle kwenye safina.
Mhm.
Alikaa na masimba, alikaa na machatu, alikaa na viboko hivi mamamba haya, alikaa nayo mafisi haya yenye manjaa ya masikio avenja kama fisi hayapo, malafi sana mafisi.
Mm.
Lakini walitembea na wanadamu.
Mm.
Fisi wako mle, wanyama wa hatari, lakini walikuwa na urafiki tu na
Na Nuhu.
Na Nuhu.
Nuhu.
Mm.
Lakini sio mbaya. Siku hizi tunaishi na majitu yenye maroho mbaya kuliko simba, kuliko machatu, kuliko mamamba, yamo tunaishi nayo. Na Mungu alikuwa na kusudi kamili kwamba jihadharini, tunaishi na watu wenye roho chafu, bora ukaishi na wanyama kama alivyoishi Nuhu.
Ndio. Mm. Mm.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kilikuwa ni kitu cha aibu kwa sababu Mungu kusudi lake lilikuwa kwa wanadamu. Wanadamu walioumbwa kwa sura na kwa mfano na kwa hekima ya Mungu waligoma.
Mm.
Angalia, wanyama wakaanza kusikia neno la Bwana.
Ndio.
Hata manguruwe mnayosema ni haramu yakasikia neno la Bwana.
Ndio.
Amen.
Hata kuku, hata mapanya yakasikia neno la Bwana.
Mm.
Mwanadamu ameendelea kunywa, kuoa na kuolewa mpaka safina inafungwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tujihadhari.
Mm.
Tujihadhari. Nguvu za Mungu zipo na neno la Mungu ni moto.
Ndio. Mm.
Amen.
Neno la Mungu halitetemeshwi na kitu chochote. Waebrania sura ya 12 kifungu cha 28. Kifungu kile cha 29, Mungu ni moto ulao. Hatari.
Mm.
Neno la Mungu ni hatari. Kitu kilicho hatari kama neno la Mungu hakipo.
Mm.
Hakipo kabisa. Hata mabomu yale ya nyuklia, hata watawala wenye nguvu, hata watu, yaani hakuna chochote kitakachoinuka kuliko nguvu ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu ni mbabe siku zote.
Mm.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana mwenzetu anasema hata ningepewa fedha zimejaa libwalo lote, hata ningepewa dhahabu zimejaa lijumba, siwezi kufanya neno lolote kwa nia yangu mwenyewe.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunadanganyika bure tu.
Mm.
Tunadanganyika bure.
Ndio.
Hivyo vitu tunadanganyika navyo bure tu, havitatusaidia kitu chochote.
Mm. Mm.
Na Yesu ukisoma Mathayo 6:33 alisema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ya dunia mtazidishiwa. Ukimtafuta muumbaji wa vitu hivyo ukawa mwaminifu, yeye amesema atakuzidishia vitu na kuzidi.
Mm. Amen.
Mm.
Unaweza usitafute uso wa Bwana, hata vya dunia usipate, hata mbinguni usiende, utakula hasara pande zote.
Mm. Amen.
Lakini kwa nini usiwe nacho kimoja? Hebu niwe na Yesu aliyesema mnionje muone jinsi nilivyo mwema.
Amen.
Mm.
Mtue hiyo mizigo mlioibeba.
Mm.
Ukahaba ni mizigo, dhambi ni mizigo, uongo ni mizigo, uwizi ni mizigo, usengenyaji ni mizigo, utapeli ni mizigo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe waongo.
Mm.
Huwa sijawahi kuamini hata watumishi wengi tunakuwa waongo.
Mm.
Ukiona mtu anaombea watu wanapona, ah, huyo ni mfilimaso, ni mjajelia, uliona. Lakini tusiwe watu wa kukisia kisia vitu.
Amen.
Badala ya kuwaombea, hata wewe mwenyewe kama una tatizo, labda uoni macho na matatizo, nenda wakuombee. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nenda ukaombee.
Amen.
Nenda wakuombee.
Mm.
Uliwahi kumwona kweli mhubiri ameenda kakaa kwa mganga, naomba kusudi niwe mhubiri mkubwa?
Hapana.
Hivi fikiri kwa akili za kawaida tu. Hivi kama na akili kabisa, umezaliwa na mama yako na baba yako, unapotamka vitu vifikiri kwanza, vitafune, vitathmini vizuri.
Mm. Mm.
We ni mara ngapi amekuja mganga wa kienyeji kukuomba wewe, bwana kuomba sana mchungaji, uniombee mimi kusudi niende kuloga watu au kufanya matambiko yangu? Walikuja?
Hapana.
Mm-mm.
Kwa nini tunageuza Mungu anaweza kufanya vitu vya hovyo hovyo hivi? Sisi tulivyo, nuru na giza haviwezi kuchangamana hata siku moja.
Amen.
Sema
Amen.
Amen.
amina.
Amen.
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 Tuwe waaminifu katika sehemu hiyo, mwaminifu.
Mm.
Acha Mungu aje ahukumu, usihukumu wewe.
Mm.
Mm.
Wewe kama unaona naombea, sijawahi kuelewa. Hata kama mtu anahubiri, Yesu alisema, ukiona mtu anasema Yesu ni Bwana, yu katika roho.
Mm.
Hivi kweli mtu ni filimaso na bebeba mahilizi huko ataanza kusema Yesu ni Bwana?
Amen.
Leo nimetembea pale kwenye gari mbele nimeandika Yesu ni Bwana, watu wanabishana.
Mhm.
Mm.
Nikasema Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa mbele za Bwana.
Amen.
Leo vya kisultani, vya kuzimu, vya shetani, vya wafalme, vya wasomi, wasiosoma, matajiri na wasio matajiri, wote watapiga magoti mbele za Bwana. Huwezi kwenda jehanamu kabla hujapiga magoti kwa Bwana,
Amen.
Amen.
haiwezekani.
Mm.
Amen.
Kila goti litapigwa.
Ndio.
Amen.
Hakuna yoyote. Umaarufu wako ulio nao,
Mm.
Mm.
kisomo ulicho nacho, mali ulizo nazo, cheo ulicho nacho, nguvu ulio nacho, mamlaka ulio nayo, siku lazima utapiga magoti.
Mm. Amen.
Wewe unaenda kwenye uzima wa milele. Biblia inasema kila goti litapigwa kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Utapiga kwanza magoti, unaenda jehanamu.
Mm.
Utapiga kwanza magoti pamoja na umaarufu ulio nao.
Mm.
Utapiga magoti tu. Tuache uongo uongo, tuache ubabaishaji.
Amen.
Mungu ni roho, wale wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Kama tumeambiwa tukiweka mikono yetu juu ya wagonjwa watapona, basi hiyo iwe ni kipimo chako kwamba ili nipime kwamba kweli nimeokoka.
Mm.
Je, nikiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona? Je, kweli watu wanalipuka mapepo? Hiyo ndiyo kipimo cha imani yako.
Amen.
Amen.
Sasa kama huna hayo, maana ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini,
Amen.
Amen.
na kama hazifuatani basi una kasoro.
Mm.
Umeenda tu umejiunga na kanisa, wewe sio msindikizaji. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Ni msindikizaji, lakini ungejijua. Ndo hao utakuta Wakristo ameacha mke wake ana kanyumba ndogo, hasa anapokuwa na visenti.
Mm.
Yaani wazo tu akipataga mali. Mmoja alikujaga pale, Bwana Yesu asifiwe sana,
Amen.
Amen.
alikuja kwangu, Chawala, mbona umejenga nyumba kubwa sana? Sasa hii yote nyumba hii Ni mke mmoja tu, mbona atakonda, atafagia, ataweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena alikuja alinifuata.
Mm.
Hata huyo mama mbona atakonda sana, hii nyumba inatakiwa uwe na wamama watatu. Mmoja anafagia naanzia pande ile, mwingine ile, mwingine ile kule, wage wanakutana hivi. Unaweza ukafikiri unamtunza mwanamke, kumbe unampa shida.
Mm.
Nyumba kubwa namna hii, mwanamke mmoja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamtolea nje, nikasema mimi siwezi kufanya jambo hili.
Mm.
Na yeye mwenyewe siku moja akanilia lada bwana, alafu ndugu yangu bwana, yani siko serious.
Mm.
Siku moja alinifuata tena, alo, ni binamu yangu huyo bwana, alo, umesikia janga la kitaifa lilivyolipuka? Nikasema janga lipi mjini? Umesikia? Yaani baada ya miaka 10 watu watakuwa wamebaki wachache sana. Janga la ukimwi litaua watu sana. Kwa hiyo sisi tuliyebahatika ambaye tuna afya afya, inatakiwa tuoe wanawake wengi ili tuweze kufidia mapengo ya wenzetu watakao kuwa wanapotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anazungumza yuko yani amechukia kabisa.
Mm.
Nikasema hapana, mimi nimeokoka. Sijui wewe bwana. Lakini mimi nilivyokuambia ndio, yaani ametoka kwao mbali kuja kunishauri mimi kwa nguvu zote. Unajua shetani halafu ni mtu wa maana, halafu maarufu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ni kweli umeona hii njia ni njia ya utakatifu. Usiye safi hutapita.
Mm.
Na usishindane na wale watu, utajipotezea muda.
Amen. Mm.
Watu watapona, vipofu watatazama, viwete watasimama, watatembea. Nguvu ya Mungu lazima itembee. Ndio maana tunasema tumeokoka. Na mimi nataka niwathibitishie leo, niko katika chombo kiteule hiki cha Bwana. Ikiwa Mungu haonekani akifanya hizo huduma kwa kanisa, mimi nisingeokoka.
Mm.
Mm.
Nimeokoka kwa sababu naziona ishara za Mungu zikiambatana na imani uliyo nayo.
Amen.
Amen.
Ishara zitaambatana na hawa waaminio.
Amen.
Kama ishara za Mungu haziambatani na injili unayoihubiri, hiyo injili ni kipofu.
Mm.
Hiyo injili ni kifafa.
Mm.
Haina nguvu ya Mungu, haina uthibitishaji wa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo sio injili. Ndio maana tulihubiri kanisa la Bwana lililo hai lazima liwe na huduma zote tano za kanisa. Lazima wawepo manabii, lazima wawepo wa mitume, lazima wawepo walimu, wainjilisti na wachungaji. Unajua mchungaji pale anakuwa wa juu kabisa, lakini leo wanaona mchungaji ndio wa kwanza.
Mm.
Manabii katika kanisa ni muhimu.
Mm.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nye mnapokuwa fanya unabii kanisani, niliwahi mimi kuwafukuza.
Hapana. Hapana.
Ndio kanisa lilipona haliponi.
Lilipona.
Sasa unapofukuza manabii hawa, kwa nini wawe manabii? Mimi sifanyegi unabii kanisani. Huo udhaifu sana wa kufikiri.
Mm.
Nguvu ya Mungu itembee. Na mimi sema kama ni manabii wa uongo wakaende wakatokee kwenye vitindi vya kugema ulanzi huko vilabuni.
Mm. Mm.
Lakini kama wametokea kanisani, nguvu ya Mungu inatenda kazi.
Amen.
Alafu wewe mwenyewe ulikuwa unasema nataka nisimame hapa watu wapone, watu wamjue Mungu. Ndiyo, nguvu za Mungu zitende kazi.
Amen.
Oh, nendeni tu kwa amani, tuje tuombe tu, nimewaombea sasa mwendeni kwenu. Watu wanahitaji waone mkono wa Bwana ukitenda kazi.
Amen.
Amen.
Hata kabla wewe hujazaliwa watu walisikia mambo ya nje.
Mm.
Makanisa yalikuwepo.
Amen.
Leo hii watu wanataka waone ishara zikiambatana na watu.
Mm.
Amen.
Amen.
Mm.
Napenda niseme Roho Mtakatifu pia ananikumbusha kuna kifungu cha muhimu sana. Hebu soma Yohana 4:48. Yesu akasema wasipoona ishara na miujiza hawataamini kabisa.
Anasema
Mm.
Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe.
ndio.
Alisema wasipoziona ishara na miujiza hawataamini kabisa. Unajua kwa nini alisema? Alisema kwa sababu alijua wanadamu si wa kukubalia tu, lazima waone kuna tofauti.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio maana leo utakuta mtu mimi na dini yangu tu, mimi na dini yangu, kwa sababu anaona hakuna utofauti kati ya wewe unayefika kanisani na asiyefika kanisani.
Mm.
Kama wote tunashiriki, tuna vikando kando, tupo tu pamoja.
Tukienda kule tuko pamoja, tukienda kanisani niko mimi, lakini hazioni ishara, haoni mabadiliko.
Ndio.
Akiaona mabadiliko, basi mimi ni Freemason. Hata ungefika hata eneo naloishi mimi kituo, ukisema nani mchawi, atasema Chawala. Hata anapohubiri hivi wanasema nilienda Nigeria kuchukua uchawi. Wanaosema hivyo pole. Mnaweza ukafikiri unamkanyaga mtu aliyeokoka, kumbe unampaisha sana, unampa CV. Lakini mimi naona ni aibu sana. Kama natamka maneno hayo, we umeokoka, ni aibu mpaka kwenye uzao wako. Kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko Freemason.
Amen.
Freemason ni kitu cha aibu kabisa. Naomba nijaribu kuishi hapo. Lakini watu hawataamini kama hawaoni ishara.
Amen.
Hata kanisa lako wewe leo fungua kanisa, watu wanakuja pale unawaombea hawaponi. Amekuja anaumwa tumbo, ataondoka na tumbo lake hivyo hivyo. Amekuja macho hayatazami, anaondoka hivyo hivyo. Watu hawatakuja, watakuacha hapo hapo, utaabudu na mke wako. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Wewe utaanza kuwatuka wewe basobe kumanabii wala wanabii wa mafilimasoni, kwa sababu huna hekima ya utawala wa Roho Mtakatifu. Vikubwa zaidi, mwongozo wa mwamini yoyote ni neno la Mungu, Biblia. Usichukue vitu kichwani mwako. Kama kitu kinafanyika, angalia kwenye Biblia kipo. Kama ishara zinafanyika, zinafanyika. Ila kuna kitu kimoja ambacho nakitambua mimi. Mtu akiona amepata, ameomba, amefunga, alafu ana kakipawa kakuombea wagonjwa wapone, kamekuwa kama kakipigio fulani. Mletage pesa. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani watu wengi wanaomba zizo kalama kwa Mungu akiwapa, lakini Mungu amesema nimewapa bure, toeni bure.
Bure.
Hapo ndipo naweza kuwa na maswali na watu, lakini sio katika kuwaponya watu, sio katika kutembea ishara. Ishara acha zitembee, hiyo nguvu ya Mungu itembee, hiyo milipuko ya injili wacha iende, kwa sababu Mungu mwenyewe Yesu alisema watu hawataamini wasipoona ishara na milipuko hiyo ya injili. Lakini ni wapi pa kutoza pesa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya mwanadamu ni ya vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwanza unapoishi lazima uangalie kwamba maisha tunayoishi ya mwanadamu ni ya vita kila siku. Na Yesu Kristo ndiye jemedari.
Amen.
Amen.
Mungu ni jemedari wetu anayesimama kama mbele yetu kama mshindi na mpambanaji wa vita.
Amen.
Unapojiweka kwa Bwana, unajiweka wakfu, Mungu mbele, wewe nyuma. Maana yeye ni jemedari, Bwana wa vita. Hebu sema Bwana wa vita.
Bwana wa vita.
Bwana wa vita.
Yesu Kristo ni Bwana wa vita. Ndiye atakayepigana na wachawi, atapigana na mapepo, atapigana na majini, atapigana na vibwengo, atapigana na majini makata, atapigana na kila aina ya nguvu za giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.